Why bother looking for somewhere to buy credit and yet you have it right in your hands? Buy airtime for any network through Lipa na M-Pesa, paybill number 193193 and account number is your phone number. Usisumbuke sana na huna cash. Tumia simu yako vizuri.
Hello my everywhere people, thank you once again for tuning in. Sitaongea zaidi, nitashukuru sana kwa sababu Mungu ni mwema siku zote na tunamwabudu tukiwa na amani. Yes. Nafikiri leo ni siku ingine ya furaha kwa sababu aliyenitembelea hapa leo sijui anasema namna gani. Amesema yeye anataka kuongea na mimi. Mimi nikamwambia ni nani? Karibu sana tuongee kwa sababu hiyo ofisi ni ya kuongea ndugu yangu. Karibu sana. Umerelax mzuri leo?
Habari ya leo?
Mzuri sana.
Poa sana.
Eh.
Yes.
Unakaa umetulia sana, umerelax sana.
Nimechoka choka kidogo.
Baada ya kutoka hapa jana umeleta shida sana ukiwa na hao watu wako.
Si unaona maisha yangu inaendelea kudhoofika, kuharibika.
Si mimi ni wewe. Nani anayadhoofisha? Who is stopping them? The maisha.
Nilikaa chini nilikuwa nafikiria ni wewe unachangia everything by this. Lakini venye nimekaa chini nikaona ni mimi nimepitisha njia.
Okay.
Nilikaa nikawaza kama mtu mpumbavu.
Kwa hiyo ulikuja kupata wewe ndio mpumbavu.
Niliona nimepita njia haifai.
Eh.
Yeah.
Ah, ni mzuri kujirekebisha. Maisha inakupeleka namna gani?
Maisha si mzuri vile. Unaona nikienda kujiburudisha gym kidogo. Si mzuri vile.
Ah, ulikuwa gym?
Nimetoka gym kidogo.
Ah, na nashangaa ka t-shirt. Sijawahi kuona nako.
Huwezi enda na suti huko.
Eh.
You cannot.
Okay. So niambie.
Sasa mimi nimekuja hapa tuongee baina wazazi na watu wale wengine wanahusikana na hii maneno.
Okay.
Yeah, so ningependelea sana uongeleshe mamangu because now she cannot pay attention to me. Muongeleshe, umwambie nataka mimi nirudiane na familia yangu.
Okay.
Yeah. Na east to west home is the best. Na ile mambo mingi nimefanya mbaya hadi Purity akaanza kushikana na mamake saa hii. Saa hii amerukia mamake. Na mamake nao unajua msichana akiteswa, mama hapendi msichana akiteswa, akipitia mateso.
Kwa hiyo wanaamini msichana unamtesa.
Naamini namtesa.
So sasa hivi umeamua kurudia familia.
Nataka nirudie familia yangu. Because umeona hao wengine venye wamenifanya sarakasi.
Ukadecide aje na hao wengine? Mmefikishana wapi?
Hao wengine nimetumia pesa yangu mingi. Na they must refund my money. Sitaki kujua watafanya nini. Mimi sitaki kujua. Lazima pesa yangu anirudishie 3.5 million. More than 3.5 million.
Na kama hawana?
Kama hawana hiyo tutakesi kwa koti. Hiyo tutakesi kwa koti.
Okay.
Yes.
Hapo sina shida.
Because you have all of the information that wamekufeed hapa, mambo mingi, mambo mingi. So umefuatilia story yangu yote.
Nimeona.
So even we can access this for nini, for witness kwa court. Yeah.
Na watoto na Ayubu?
Watoto nimeng'ang'ana. Lakini Ayubu, unaona Ayubu tunamsumbua bure. Huyu ni maskini. Na kuna challenges mingi za maisha. Kuna kutafuta kazi, natafuta kazi ya pati. Kuna mambo ya muziki, anapiga yendi. Yeah. So Ayubu Anapiga yendi.
Anapiga yendi. What do you mean anapiga yendi?
Anapiga muziki ya yendi. Sawa. Ni uchumi venye iko. Yeah. Hii maisha we need
So, ni muziki wake mbaya ndio uendi ama ni uchumi?
Quality yake. Kama una pesa utatolewa, produce itakuwaje high quality?
Asi ulikuwa unasema unamslap na million na nini? Si umslap.
Siwezi mslap. Unajua alikataa na watoto na mkasema mambo ya DNA. Lakini bado watoto mimi nafikiria ni wangu, lakini mimi sitaki mambo mingi ya kushinda kusumbuana na Ayubu. Unaona?
So tuachane na story ya Ayubu, si ndio?
Tuachane na story ya Ayubu.
According to wewe na Ayubu no. Si ndio?
Mimi na Ayubu sioni mahali tunakuzana.
Do you feel kama wewe umekosea Ayubu ama amekukosea?
Tumekoseana wawili.
Yeye amekukosea aje?
Tumekoseana wawili.
Yeye amekukosea aje?
The guy has been abusing me. Amekuwa akikuja hapa nikimwambia hivi ana respond, ananiongea matusi.
Aje?
Sawa. Haya, mimi ni mtu ako na pesa. Umeona akinishika mashati mbele yako.
Hiyo huwezi ruka.
Before kushike, si wewe ndio unakwanga wa kwanza umemshika?
Tulitoana wapi? Tulitoana kwa watoto.
Wewe ndio ulikuja na kiherehere ukisema watoto ni wako.
Kiherehere. Huwezi kaa na bibi na watoto ni wako, na bibi anakwambia watoto ni wako, then ukae watoto kama si wako. Unaona? Yeah, hapo utaonyesha confusion.
Anyway, turn to your topic, the topic for today. Ama of today, niambie.
Sasa
What exactly do you want me to do to you?
Na ingefaa uongee na Madhi. Mwambie mimi sina ubaya yoyote. Unaona? Na it would be good hata umpigie simu akuje.
Leo niekee credit hata wewe. Leo niekee credit bwana. Unafikiri kama mkisema tu niekee nipigie nipigie nipigie.
Credit.
Unafikirianga credit natoanga wapi?
Haya, ndakuwekea ya thao credit. Ndakuwekea credit.
Weka hapa nione saa hii.
Ndakuwekea credit ya thao.
Okay, mamako anataka kumwambia nini?
Mimi nataka kumwambia nataka kurudisha familia yangu tukae chini. East to West, home is the best. Nimemwaibisha hapa mbele ya kamera. And remember, she's my mother. Na huko nimetoka in a humble background. Na even I should regard that. Lazima nione nimetoka in a humble background. Wazazi wametulea kwa shida. Then all of a sudden you expose your mother here without this kind of reproach, hii shame yote. Unaona, that is not good. Kuja nimuombe msamaha na nimuongeleshe kama mama. Na nimuongeleshe mambo ya familia yangu, nimwambie nimeachana na familia ya Ajubu. Unaona? The results were evident here. Watoto si wangu. So then what else should I be pursuing kutoka kwa Ajubu? Hakuna, nothing. Unaona? So nibembeleze Madhi, turudiane na Madhi, turudishe ile uhusiano mzuri na Madhi, ndio adelive hii familia yangu inapotea, brother yangu. Huh? Purity saa hii ameambiwa, nimesikia anaongea na mamake, nashinda kutembea na mamake na definitely wataenda. Au ni watoto wangu. Kati atatoka hapa, nasaidianga watoto, nasomesha watoto. Watoto naweka kwa mazingira mzuri, nawalipia nyumba, chakula ndio hiyo. Wakati watatoka hapa, sitaweza kuproceed akiwa amepotea na mamake. Watoto wangu watateseka. Haya, ndakuwa nimepoteza bibi huyu Ruth, nikuwe nimepoteza Purity, nikuwe nimepoteza watoto wa Ruth wale mapacha, nikuwe nimepoteza nao hao watoto wangu, then ndabaki na nini? Then to top up, nikuwe nimepoteza more than pesa mingi sana ile nimeinvest kwa Ruth, pesa mingi sana ile nimeinvest kwa Purity. Unaona? Sasa hapo ndakuwa nimewaza kama mwanaume mjinga. So hiyo nimekuja tuongee kama wanaume, tuongee kama wanaume, tuonyeshe ile njia tutapita, venye tutapeleka mzazi aingie 10 box, mambo ikuwe mzuri. Kama unaona namna gani? Na usikoroge maneno. Madhi asifike hapa uanze kumuinua sauti. Mwambie maneno hashi.
Na wewe ungempigia ukuje na akuje umwambie akuje.
Ningempigia angekuja.
Umejaribu?
Nimemjaribu. Simu yangu nikipiga ni kelele, anapiga kelele. Hata hawezi nipea chance.
Unajua huwezi ambia mamako anapiga kelele. Unajua ni makosa.
Ni makosa lakini
Hata kama mamako anateta hufai kusema anapiga kelele.
Oh.
Mama ni mama bwana.
Mama ni mama. Lakini nikipiga simu hatusikizani. Ni kuongea kuongea kuongea. Ameongea akaongea akaongea akaongea. Yeah.
Acha nione. Hata sijui nimemsave aje Mama Boniface. Mama Boni, mama ndio hii. Mamake Boniface.
Ama wewe unaona ni njia gani tunaweza pitia? Ndio unaona napoteza everything.
Acha.
Hello.
Hello.
Eh,
Habari ya mama?
Mzuri sana.
Umenyamazia wapi bwana? Umenitupa sana.
Si kwa ubaya, niko tu kwa job.
Okay.
Eh,
Sasa ulikuwa umeongea na hii kijana yako?
Okay, si kuongea na yeye.
Eh.
Juu hata nikiangalia kwa nyumba naona ni kama yuko ametoka. Wani amekuja huko?
Nani? Boniface ndo naongelelea.
Eh.
Amesema anajaribu kukuambia, amesema
Eh.
anajaribu kukuongelesha lakini ukimuongelesha unamuongelesha vibaya.
Ah, si unajua huyo mtoto wenye ameleleka tabia yake mimi na nikiongeza hata kama ni mtoto wangu. Eh.
Nafikiri niko na yeye hapa.
Hebu acha akwambie ni nini anataka.
Mama, habari ya leo?
Hello? Hello?
Habari ya leo mama?
Mzuri.
Unaendeleaje?
Naendelea mzuri.
Sasa nimeona nikuite hapa kwa director tuongee, tusuluhishe kila kitu na nikuombe msamaha.
Na penye nimeshikana niko na nafasi ya kukuja huko kweli na penye naniharibia time.
Tafadhali mama, kuja tutarekebisha kila kitu baadaye. Tafadhali tu kwa heshima tu nakuomba tu ukuje. Yes, unajua I'm your firstborn. Just kuja tu turekebishe maneno yote.
Kuna mahali nimeshikana kidogo lakini nipatie dakika kidogo na kuja.
Sawa basi, Mungu atakubariki sana.
Sawa.
Sawa, barikiwa.
Okay. Sasa umesikia?
Sasa akikuja hapa, ongea kama ndume bro. Unitetee.
Unataka niongee aje? Uni.
Unitetee hapa kwa mahali.
Nimwambie nini?
Umuongeleshe, umwambie huyu kijana wako kumbuka ndio firstborn. Na kwa pia wale watoto wengine kuna mtu ako na kazi.
Eh. So umeishi kuniambia mimi ni mjinga sijui kusuluhisha kesi.
Ah, bro, wanaume hawawekangi vitu.
Mimi sijaweka, ingekuwa nimeweka ungekuwa hapa.
Men does eh?
Ingekuwa nimeweka ungekuwa hapa sasa.
You should not harbor kitu kama hunger in your heart. Bro, yeah.
Eh.
Sisi ni wanaume. Hmm? Na wanaume ni kusaidiana.
Okay.
Wanaume ni kusaidiana.
Sawa.
Na kama wanaume hawasaidiani wenye wako katika hii dunia, wataisha.
Unasaidia nani wewe? Watoto wako kwa sawa?
Mtoto wangu yuko sawa anakula. Yes.
Purity akoje?
Purity mambo yake ameanza mambo mingi. Hata simu yangu hawezi chukua. Kipiga ya. Amejawa na kiburi.
Na si wewe ndio umemwonyesha.
Sijamuonyesha.
Sasa unawezaje leta msichana mwingine umkalie hapa hivi mkaliane hata mbele ya mama yako? Sure.
Eh?
Nani huyu sasa? Ngoja kidogo hapo na kuita tafadhali. Hebu enda ushughulikie huyo mtu wa takataka. Sawa. Aha.
Sasa unaona? Hiyo nilifanya ni mbaya. Na hakuna mtu, imagine sisi zote tunafanyanga dhambi. Ile inafanyanga uone dhambi ya mwingine ni kubwa ni kitu tunaitanga ubinafsi.
Okay.
Yeah. We've fallen short of the glory of God. Na sisi zote tunafanyanga dhambi. Na that one should, hiyo haifai kutu encourage tukue tu tunafanya dhambi kila wakati. Unaona? Kwa hivyo usione dhambi yangu ati ni kubwa sana na nilikuja nikakaliwa na msichana mwingine. Sisi zote tumekuwa tukifanya dhambi. Lakini kurectify mtu kumwambia pita hii njia na huyo mtu anatii kupita hiyo njia, hauna punde ya kufanya hivyo.
Lakini kusema kweli, you did wrong.
Hmm? I did wrong. I admit that I did wrong.
Kukalia mwanamke hapa, mnakaliana mbele ya mama yako, mbele ya mke wako, hai make sense.
Hapo nilifanya upumbavu. Nilifanya upumbavu hapo. Nilifanya upumbavu.
Haya, sawa sawa, tumsubiri basi, akifika itakuwa sawa.
Itakuwa sawa.
Sawa. Haya, asante, sina maneno mengi mimi, acha tungoje mama yake tuone vile kutaenda. Sawa. Thank you my people once again for tuning in. Tumetulia hapa sana na Bwana Mwaitege Boniface. Bwana Bill Gates.
Utani huwezi acha ndugu yangu.
Sasa niwache kwa nini?
Wakati
Unajua unakuanga na vituko sana.
sio hivyo. Wakati mtu anaungua, unafaa uungue na uunguze naye.
Okay.
Yeah.
Sasa na akipata akianza kufanikiwa sifanikiwi na yeye. Si mimi namchokoza tu kila wakati.
Tutafanikiwa pamoja lazima. Lazima nikuinue ndugu yangu. Ukinibembeleza mamangu aingie vizuri. Hata na nitakusaidia kwa hii kazi yako. Nitakuja nikuletee kiti mzuri, uanze kukalia hii.
Utanisaidia aje? Karibu mama. Sijui kama ni yeye, hata sijaangalia. Wewe.
Mama uko smart leo.
Asante. Umeshindaje?
Tumeshinda poa.
Ala, mama.
Mm?
Leo umeua luku.
Aki, asante.
Karibu kiti pale.
Asante.
Yes.
Mm.
Tumekungoja sana.
Mm.
Kwani ulikuwa busy sana?
Kuna mahali nilikuwa nimeshikana.
Okay.
Eh.
Nasi tuko salama.
Mm.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Hatuna maneno mengi.
Amen.
Yes.
Mm.
Sijui kama unaweza pea mama hapo. Utamweka kweli? Unakafinya hapo kidogo. Anakubali?
Atakubali. Saa hii tu.
Siwache nikuwekee mama. Si umezeeka siku hizi.
Na unajua hiyo sasa nitakupea. Hiyo sasa nitakupea.
Unakafinya hapa hivi, hapa juu.
Oh, sina kwambianga tu.
Haya, asante. Karibuni sana. Tuambie tusikie sasa, nimefurahia sana umefika. Huyu bwana ndo alikuita? Labda akuelezee kitu alikwambia.
Umeniita, sikatai. Purity ameshaondoka. Manguo zake zote na watoi.
Mama, umeanza namna gani?
Ameshaondoka. Hata nimemsaidia kukusanya manguo. Yule mara mingi Boniface nakwambia lakini usikiangi.
Haya, mbona unachukua mambo kama
Uniheshimu kama mama.
Mambo ingine unafaa kuhusisha
Kila kitu yote Purity ameondoka.
Babangu. Unaona?
Atumeona ni mzuri.
Umeona ni mzuri.
Tukuachie hiyo malaya ukae naye kwanza. Huyu bibi ya Yusufu. Niliona jana ume Wacha kwanza nicheke. Niko na furaha. Na furaha yangu huyu ni kichwa ngumu nikikwambia usikiangi.
Furaha yangu.
Niliona jana mnapelekana mbio, kulienda aje?
Furaha yako sasa ni kupelekana kwangu mbio na
Juu nikikwambia usikiangi.
Eh?
Nataka uone mwisho wa mwanamke wa kando venye kuna kuanga.
Aya. Na mimi nikuulize swali.
Purity ameenda. Huyu mwingine venye niliona jana mmepikishana ni kama ameenda.
Wewe umemwambia.
Sasa umewacha peke yako. Purity amechoka.
Ni mimi nimekuja hapa nikuombe msamaha.
Na
Mambo hiyo sasa yote umekuja kuanza nayo. Hiyo mambo ni ya baadaye.
Hata sijakumalizia, endelea nikumalizie.
Nimekuja hapa kama kijana yako first born nikuombe msamaha. Hii mambo yote ujue, hii mambo yote vituko tumefanya hapa ziko kwa mitandao kama ujui. Yes. Na hiyo ni aibu. That is a reproach to our family. So nimekuja nikuombe msamaha mama. Hiyo aibu yote nimekuaibisha mbele ya kamera, mbele ya watu, mbele ya director hapa. Ako na kazi mingi ya kufanya lakini anatusikiza. Nimekuja nikuombe msamaha. Yes. Na nimekuja nikuambie mambo ya Ruth tumeachana nayo. Mimi nimeachana na mambo ya Ruth. Sawa? Yes, sijui hatujawahi kosana sana. Sijui hii msimu ya Ruth mambo mingi ndio unaweza kuona ati tunaweza kosana kabisa. Na mimi nimekuwa mtoto wako. Kumbuka nimekuwa nikisaidia nyumbani.
Sikatai.
Unaona? Na mzazi hufai kulaani mtoto wako. Ujue watoto wa wenyewe wakiendelea huko, wakipata mali watasaidia kwao. Hakuna mtoto wa wenyewe ataenda apate mali akuletee wewe hujamzaa. Ujue mtoto anakumbukanga mama yake. Mali yangu nikiwa nayo ni yako. Unaona?
Saa zile mtoto anaacha boma lake ndio sababu.
Sio hivyo. Hiyo mambo hata wewe unaweza tengeneza. Unaona? Hiyo mambo utaweza tengeneza wewe kama mama mzazi. Ndio nimekuita hapa uongee na Purity.
Maji ikimwangika isoleki.
Ah ah. There is a second chance. If God gives us second chance, you should give people second chance.
Yes. Ni kweli lakini
Kama tuko na second chance, lazima nikuwe na second chance in life. Unaona hawa si ati ni tulikuwa tumekuja kama we stay. Kitu ya kwanza nalipianga Purity nyumba. Watoto ndio wao. I cater for their needs.
Nyumba ndio sasa hiyo nyumba unalipa bila mwenyewe iko na faida gani?
Wanakula. Sasa saa hii ni
Nilikuwa nimefikia mama Purity.
Unampigia akuja hapa kufanya nini?
Okay, unajua kama msichana wake ameondoka na kuna wakati Kuna wakati unakumbukanga mzuri mkija kukosana na wao hii mambo ya hivyo hivyo hivi, na nikaona yu msichana wake ameondoka ni mzuri, nimjulisha akuje tukae chini tuongee kidogo.
Tena mambo ya kina shemeji unaleta hapa. Aya, mbona alikuja kwa ofisi hapa akakuja yeye ni shemeji.
Mimi ndio nimemuita, mimi ndio nimempigia simu.
Na kuna siku nyingine alikuwa kwa hiyo ofisi.
Lakini hujui uko na shida. Sasa Ruth ameenda. Purity ameenda. Mtoto wangu umebaki jangwani peke yako. Nani atakusaidia?
Ni wewe utanisaidia kama.
Na nini na mimi mama?
Ni wewe utanisaidia.
Mimi nipike pale nikupakulie ukule, sitakufulia manguo.
Then si utafanya
Sitaenda kwa nyumba yako niende nikuoshe.
Utafanya juhudi kuongea na mama.
Utakuwa unafanya nini sasa?
Utaongea na mama Purity. Utaongea na mama Purity na ukalishe Purity chini. Kama mzazi yako sawa, hata ungeongea naye mambo kama hiyo. Si ulikuwa umesema utaenda naye utampeleka ushago kama Mama Purity amekuja, Mama Purity amekujaje akaingililia tu kuingililia.
Okay, unajua mimi Sisi wazazi hata ifai tuingililie sana. Unajua kwa nini tunaingililia? Umeoa Purity mkiwa wawili, si ndio? Mahali mlikuwa mmepatana mkiwa wawili.
Na mimi simtesi, simtesi.
Lakini tukikaakaa
Director, wewe umesikia ile mambo ile watoto nimekuwa nalea watoto. Umesikia na hata alikiri hapa nimekuwa nikilea watoto.
Simesikia mapacha mapacha.
Si amekiri? Haya, na amekiri na mlipianga nyumba. Sasa kitu kidogo kama hii kushikana na Ruth na kuachana inaweza fanya Purity aende. Na aende na watoto. Watoto huko wanaenda kuhangaika.
Sawa, mama ndo amekuuliza hiyo swali, mjibu yeye.
Eh?
Watoto huko wanaenda kuhangaika.
Nikuuliza swali moja na hujanijibu. Nyumba ndio hii. Nimeikomboa, si ndio? Nikomboe nyumba na nitoke niende. Ni ya nini?
Haya, nikuulize.
Ngoja, ni ya nini? Nimekomboa ya nini na sikai ndani?
Na si ni
Ni kuku nimekombolea ikae hapo, ni ng'ombe ama ni mbuzi ama ni mtu binadamu kama mimi?
Saa hii Saa hii kitu ya kwanza hiyo ni madharau umefanya.
Unaweza kunijibu?
Na nimekuita hapa nikuombe msamaha.
Umeniomba, sikatai.
Wakati wewe unaambia Purity aende kwao.
Ni wewe ulifukuza na malwaya. Si mimi. Ni uko na pesa, unasema pia uko na pesa, uko na kitambi, uko na mangali, unaona umefika.
Sasa, Unajua tunafaa kufikiria
lakini hata bado kwa Mungu hujafika. Uko bado. Uko bado.
Sasa ukiongea naye aende, utanitafutia bibi mwingine?
Wewe ndio umefukuza na malwaya. Unaenda kwako umezaa mapacha, nje unaenda kuzaa ingine, lakini usuli imekuwa si yangu. Hiyo singekubali katika boma langu.
Wewe unakubali Watoto Unakubali watoto wa Purity waende?
Si unaona? Mimi niko na furaha. Lakini unajua tunaomba, unajua ni, si unajua mimi ni mwombaji. Ulikuwa unakataa na Ruthi, na mimi nikwambia Ruthi hawezi ingia kwangu. Umekubali maombi huwa inajibiwa na Mwenyezi Mungu.
Maombi Mungu amejibu.
Yes.
Na then Biblia inasema a righteous man falls seven times but eighth time he rises again. Ukiwa umeokoka unaweza anguka mara saba, lakini mara ya nane unaamuka.
Hata hii ni ya nane sasa.
Wakati Samson,
Hii ni ya nane.
Ni sawa, hii ya nane nafaa kuamka na nguvu. Na nijue kuwa mna mpango wa kando, hakuna mahali inanipeleka. Mpango wa kando inarudisha mtu nyuma. Mpango ya kando inafanya mzazi umkoseshee heshima venye nimekukoseshea heshima kwa hiyo ofisi. Naomba msamaha mama, unisamehe.
Sawa.
Then after kuomba msamaha, fanya juhudi. How will recover my family? Nirudishe familia yangu.
Sawa, tunangojea Mama Purity ingie, tuone itakuwaje. Kama ataenda na msichana waende, kama hawaendi, lakini naweza omba tuzungumze, tuelewane. Purity akae. Purity ni mtoto wangu, nampenda, hata kama ni wewe umemuoa. Wewe ni mtoto wangu, lakini Purity ndio mtoto wangu zaidi. Director. Ukiona ukiwa kwa hiyo ofisi yako, nafikiria Mungu amekupea pesa. Asikupee pesa ya umalaya.
Okay.
Ama ya mpango ya kando.
Yeah.
Na hiyo watu
Si umeona mwisho venye kinakuanga? Wanawake wote wanaenda wanakukataa, unabaki peke yako.
Peke yangu.
Hiyo kitu ndio ile kitu usiwahi fanya. Hata nataka ikuwe somo kwa wengi.
Kwa wengine.
Okay, ni nataka tusubiri Mama Purity.
Okay, umeongea na yeye?
Nilikuwa nimempigia simu na akaniambia atafika, nafikiria hata kwa karibu.
Okay.
Wacha tumungoje ingie tukuje tuongee. Tuone yana hiyo ndo tuika nayo.
Kwa nini umemuita na labda
Nini yana hii?
Wacha nikwambie. Nimekuambia hivi. Mtoto wako ni wako. Hutawahi chukua director huyu umfanye mtoto wako.
Anaweza kuwa. Si penye nimekuzaa ndio amezaliwa pia yeye, na amezaliwa na mama kama mimi.
Uambie mamake saa hii akupe director akuwe wako, hata kama unampa pesa haiwezi kuwa.
Anaweza.
Saa hii wewe umezeeka, ni ukweli?
Sikatai nimezeeka.
Umezeeka saa hii uko na miaka.
Nimezeeka.
Saa hii mamako aambiwe, Tulia.
Nafikiria niko na 50 kitu.
Sasa hii mamako aambiwe nipee fulani nikupatie pesa, hawezi kubali. Mtoto ni mtoto na mtoto ni wa mama.
Lakini acha
So kama mimi utanipeleka hivi hivi nipotee, inamaanisha hiyo effort yote, nguvu na juhudi zote ulifanya kunilea.
Lakini naonanga
You wasted your time, you wasted your energy.
Lakini hata ukizaa mwizi ni wako, ukizaa malaya ni yako, ukizaa mtoto, ukizaa pasta ni wako.
Na jina ya malaya
Wacha nikubali yangu ikiwa hivyo. Itafanya nini?
Hiyo jina usitajange hapa.
Ai, wewe.
Hapa ni mbele ya kamera bwana.
Aya, okay, Boniface. Umeita mamako hapa. Sijui kama umepata kitu yenye umemuitia ama akunaenda namna gani?
Sasa si nasikia ameongea na shemeji.
Okay.
Anakuja.
Okay.
Na lakini kama ashampigia simu acha akuje. Mimi singetaka mambo kama hii shemeji akuje hapa.
Okay.
Shemeji tukutane na huko kando ya kamera tuongee naye. Yes, hii ni madharau ingine itakuja kuingia hapa.
Na si hata hapo, si hata mama ungemtafuta huko kando ya kamera muongee.
Pana mama, unajua nilimkosea heshima mbele ya Wakenya.
Okay.
Na si Wakenya tu, mbele ya watu wote wanatuona kwa hii ulimwengu.
Mama, ni nini kimefanya uite in-laws ama huyo madamu akuje?
Nilimuita, kuna kitu moja ilifanyika. Kuna wakati niliona alikuja na msichana wake na wakakuwa amekalia maneno chini.
Okay.
Nami sikukuwa, haikunifurahisha. Tena msichana wake ameondoka katika boma langu, si unaona?
Yes.
Sasa sijui kama anajua, ndio ikafanya nimuite, nimjulishe ili tuzungumze mawili Yes.
matatu.
Na yeye ako huku ama ako nyumbani?
Ako, ana, nani Purity ama mama yake?
Mama yake.
Ako, hata ako kwa njia anakaa tu saa hii.
Anakuja?
Saa hii tu.
Ni sawa sawa basi, kama itabidi tumsubiri basi tutamsubiri. Ila sijui kama umetosheka kuambia mamako kenye ulikuwa unataka.
Swali, director.
Niambie.
Kwani wewe huna swala unaweza ambia mama? Wewe huoni hii ni boma inapotea? Eh? Si hata wewe kama hata wewe ni director.
Unajua Shida yako, Shida yako Boniface, ni kwa sababu hata udirectiwe aje, wewe ni mtu mzima.
What is the meaning of the word director? You direct.
Unaona? So una preferanga your money. That's why nakuitanga Bill Gates. Ushaona mtu mwingine nikimuita hivyo, sio mnajiitanga hivyo. So
Haya, pesa yangu ni yangu. Na pesa haikujangi. Ni kutafutwa.
Sijakataa.
Lakini pesa na hii swala haziambatani na pesa haiwezi tatua hii maneno.
Kwa sababu shida Okay, wewe ulikuwa unataka nini kutoka kwa mama?
Umuongeleshe, umwambie, mimi tumeongea nayo na nimebadilika.
Okay.
Tafadhali. Usicheke, hapa si mahali.
Mama si ako hapa na anakusikia. Mama. Unamwamini?
Unajua naongea naye hapa ataenda anigeukie na huko.
Na unajua Mungu ni mzuri, kama mang'aa kama hii naweza nyenyekea.